Hi guys, this is Enny Mpole again and this is Patanisho Show. Show ambayo inaleta watu ambao wamekosana pamoja, na leo tuko na show kubwa ambayo tuko na kijana na Coach Kundu akiwa na mwenzake ambao ameletea patanisho.
Yeah.
I hope leo itakuwa ngumu, si ndio? I hope mambo yako itakuwa sawa.
Dogo. Eh.
Nimepikia Natif anaingia saizi hapa. Ulinielezea mambo yako na pia nataka nisikize Natif anasemaje ndio tuweze kuona tunapatanisha. Hivi sasa dakika 2 hivi atakuwa ameingia hapa Natif. Tukingojea tuone itakuwaje. Lakini I hope enjoy hapo. Sasa shikamoo. Ah, shikamoo Natif. Eh.
Si wewe?
Eh?
Si wewe ndio ambaye nakushuku sana eh?
Eh.
Ni wewe ambaye ndio umeleta vurugu yote katika ndoa yangu. Hivi sasa umejileta hapa hivi ati unajionga kwa huyu kakangu ili ukaweza kuanza kuleta vijimambo hapa visivyo na busara yoyote.
Sasa bwana, wajua sisi leo mimi najua tumekuja hapa bwana. Mimi nataka bwana mambo haya yote yaishe. Au sio?
Hayo mambo ulianzisha alafu sasa wataka yaishe.
Sasa ndio nataka yaishe, ndio maana nataka yaishe, ndio maana tumekuja hapa bwana, mbona uelewi wewe?
Utayamaliza mwenyewe nakwambia. Itaisha kivipi wakati umeanzisha mwenyewe na umeleta tu vurugi tu bana. Wewe vurugi.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu bwana.
Aha, niambie.
Wewe wajua sasa kama hutaki yaishe bwana, mimi nitazungumza sasa, sijui kama wanielewa. Wewe mke wako
Haya, zungumze basi.
Aya.
bwana, mke wako kama hujui kumlinda utalindiwa.
Aya, sawa iko hivi.
Utaliliwa au sasa
Eh.
Kaka, kaka, kaka iko hivi.
umekuwa ujeuri, si ndio?
Kaka iko hivi.
Umekuwa chawa, sio? Yaani ni kivurugi
Kaka iko hivi.
Mimi nakwambia mke wako kama hujui kulinda utalindiwa
tu.
Aya, kaka.
buda, utalindiwa buda.
Mke wangu unajua kumlinda sasa nyie wajua mnaenda
Coach Kundu, Coach Kundu.
Mtoto mzuri hujui kumlinda wewe.
mnatongoza wake wenyewe.
Coach Kundu.
Kaka, wacha nikwambie,
Ah,
Coach Kundu.
na nakwambia hapa na haki ya
wewe nini wewe?
Aya, Natif, Natif, Natif.
kukutifua, haki ya kukutifua kwa njia yoyote bana.
Natif, Natif.
Wewe mimi nakwambia usinitishe.
Hapa Coach Kundu.
Kaka, na haki ya kutisha.
Usinitishe mimi nakwambia.
Kaka, utafanya aje bana?
Ala pumbavu. Manga ligunzuli gunzuli.
Utafanya nini?
Ah, Natif,
Kaka, utafanya nini?
Mimi nakwambia usinitishe.
Natif, Natif.
Kaka, nakwambia hapa nitakutifua bana.
Natif, Natif. Ngojea kwanza.
Usinitishe mimi nakwambia.
Ngojea kwanza.
Kaka, na haki ya kutifua wewe.
Coach Kundu.
Wewe unasikia eh?
Ngojea kwanza.
Mimi nakwambia usinitishe wewe, usinitishe.
Ngojea kwanza.
Nakutisha.
Coach Kundu. Coach Kundu.
Hata sura una kupendwa hivi unajaribu kuleta gamba gamba hapa hivi.
Wewe kama sina sura ya kupenda, mbona mtoto anakuja mwenyewe? Mtoto anakuja mwenyewe hapa.
Aya, Natif. Natif, tulia kidogo. Tulia kidogo.
Wampelekea vijimambo vijimambo.
Mtoto anakuja mwenyewe mtoto mimi nakwambia.
Nakwambia wewe chawa wewe, yaani kukionza tu kukionza tu.
Tulia kidogo. Coach Kundu.
Wewe chawa.
Coach Kundu. Natif.
Mwanangu usiniite chawa mimi, wasikia?
Bana wewe chawa, wewe chawa bana.
Ah, mimi nakwambia usinitishe.
Kaka, na haki ya kutisha, tuwajifanya ndio mwanamkunaji.
Usinitishe wewe, usinitishe.
Ukunaji wako nakwambia utaishia ukingoni, nakwambia.
Sasa wewe kama hujui kukuna utakuniwa. Mtoto hujui kumkuna wewe.
Malengo yako yamegonga mwamba bana,
Coach Kundu.
Ah.
nakwambia raundi hii.
Coach Kundu.
Mimi nakwambia mtoto hujui kumkuna wewe,
Coach Kundu.
Bana nitakuna
utakuniwa.
Coach Kundu. Coach Kundu.
wacha nikwambie kwanza kwa taarifa yako unazidi kunikasirisha.
Coach Kundu. Aya. Natif.
Nitakuchana chana na panga wewe.
Natif.
Mchane mchane.
Natif.
Nitakuchana chana na panga.
Mimi nakwambia usinitishe, mimi nakwambia usinitishe.
Manake kwenye umefikia umekuwa mjeuri.
Mimi usinitishe, mimi nakwambia usinitishe, mimi nakwambia.
Kaka nakwambia wewe.
Coach Kundu. Coach Kundu.
Wewe.
Sasa ongea naye mimi, sasa ongea naye bwana.
Coach Kundu. Natif. Natif, ngoja kwanza. Coach Kundu.
Ah.
Umenitafuta nikuweke kwa patanisho hapa.
Mimi nimekutafuta.
Uliona kwamba anakutafuta, anataka kukata panga, ukanitafuta.
Eh.
Kaka, mbona unitishia tishia hivyo?
Mimi nikakuheshimu ili niite Natif, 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 kidogo tu kwanza.
Mbona unitishia tishia hivyo wewe?
So Natif, unaweza nieleza?
Sasa wewe kama unataka mambo yaishe, mimi nakwambia usinitishe pia wewe.
Aya, na
Kaka, umeshaangusha kisirani changu.
Usinitishe.
Pepo langu lishaanguka kaka.
Wewe una pepo gani wewe mwenyewe wewe?
Kaka, nakwambia, wataka
Wewe una pepo wewe?
Coach Kundu.
kuona kile pepo eh?
Wewe una pepo?
Iko hivi.
Nakwambia ndio upepo wangu kwanza ni ule wa tsunami nakwambia eh?
Mba, mshenzi wa mwisho wewe.
Natif, Natif,
Ukishatifuka bwana umetifuka.
Mimi nakwambia umjinga sana wewe.
Kaka, nakwambia
Coach Kundu.
Ah.
wewe.
Coach Kundu.
Tena kama bata.
Coach Kundu.
Kaka, nakwambia kiukweli wewe.
Coach Kundu.
Kwenda niambie nini, niambie.
Nataka nikwambie sio?
Niambie.
Nataka nakwambia hapa nakwambia
Tulia kidogo.
Sasa ongea naye,
eh?
Tulia kidogo.
ongea naye wewe bwana. Ah.
Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Bana sasa mwambie
Tulia kwanza.
Hataki mambo yaishe na mimi mwenyewe nimekuja nataka mambo
Aya, tulia kwanza.
atulie.
yaishe.
Aya, tulia kwanza.
Mwambie atulie manake mie nakwambia nimeamsha kichaa.
Tulia kwanza. Coach Kundu. Coach Kundu. Wewe ndio umenitafuta.
Huku hakuna amani, huku hakukaliki.
Umenitafuta. Si ndio? Umenitafuta. Sasa cool, wewe chini kwanza. Niangalie nione shida iko wapi, ndio pia mimi niweze kupatanisha pamoja.
Mimi niko chini lakini yeye ako juu.
Aya, sawa. Natif.
Kwani anaona yeye ana kifua sana huyo.
Aya, Natif.
Kaka, huku hakukaliki nakwambia.
Aya, Natif.
Huku hakukaliki.
Natif iko hivi.
Alafu hivi wewe unaniongelesha
Natif iko hivi.
Mimi nakwambia usinitishe mimi.
vitu. Unaniongelesha vitu puzi puzi tu.
Iko hivi. Iko hivi. Aya, iko hivi.
Yaani unaongelesha vitu puzi puzi eh?
Aya, iko hivi. Aya, kidogo tu. Kidogo tu. Umenyamaza. Kidogo tu iko hivi. Ah, Coach Kundu, umenitafuta. Nilikuwa na yako nikakuja hapa kwa ajili ya kupatanisha pamoja. Natif, Coach Kundu amenitafuta akaniambia kwamba wewe wamtafuta, unataka kumaliza juu atembea na bibi yako.
Yeah, na haki.
So mimi nilikuwa nataka hivi. Ah, unajua amenitafuta sana na ukweli mwanaume amekutafuta kwa ajili ya patanisho.
Pata kiherehere wenda kupiga ngoma, unasikia?
Please. Akiomba msamaha, ametafuta mimi ili nikuje nikuongeleshe mpatanishe pamoja.
Wanaenda hapo.
Ameona ni kama unamtafuta na pia mimi nisiona vizuri kijana kama mwenzangu ama mwanaume na pia ni mwanaume, mtafutane kwa njia kwa kitu yenye itakupa hivyo. Sawa sawa. So please, Coach Kundu, omba msamaha na si kuongea cheche za maneno sana, ila kuomba msamaha ili tuweze patanisho yetu, turudiane, mrudi vile mlikuwa kitambo, maana ni best yako na wewe ni best yako Natif. Hii ni wakati wa kusameheana, si wa maneno wa cheche za maneno. Coach Kundu, please, omba msamaha.
Msamaha, umweleze tukiwa hapa kwa hii patanisho.
Bwana mimi na siku bwana mimi naomba unisamehe bwana, au sio?
Kaka, sitakusamea kabla hujanipigia magoti. Hapa lazima upige magoti nakwambia. Na alafu kwanza kwa taarifa yako nakutahadharisha tena. Next time, yaani siku nyingine ama kwa mara nyingine nikikupata kwa mke wangu, mie nakwambia sikiza, sikiza, sikiza,
Ah, sawa basi napiga magoti, napiga basi magoti.
Sawa
shingo utaipata mashariki.
Haya, napiga magoti, napiga magoti.
Kaka, nimekuambia kupiga magoti chini eh? Kupiga magoti chini.
Sasa mambo gani haya?
kaka, Natif, ukiona mwanaume aki amekuja kuomba msamaha, yaani
Sasa mambo gani haya? Hivi tutamaliza kweli haya mambo?
Kaka,
najua alikosa, amenieleza hiyo story yote, sitaweza kusema, amenieleza yote, lakini amekuja akasema tafadhali, eni mpole, kuja labda unisaidie kupatanishwa na Natif, maana kwa njia haikukaliki, tunatafutana kila uchao. So ndio maana nikakuita ukuje, na nimekushukuru maana umekuja.
naam kaka. Naam kaka.
So amekuomba msamaha, una lipi la kusema pale?
Okay, jambo ambalo nitasema hivi, mila yetu na desturi yetu hairuhusu mtu yote ambaye ameana mke wa mwenzie kuishi.
Yes. Ehe.
Huyo mtu anafaa chano chanwe, kichwa chake kikuwa kimetofautishwa na mwili kabisa, yani kimetenganishwa kabisa, sisiwe pamoja eh?
Hapana, kaka, unajua Biblia? Biblia inasema tusameane. Biblia inasema tusameane.
Kaka nakwambia mie sio Biblia, mie sio Biblia,
Biblia inasema tusameane. Hapana, hapa sasa ingia kwa Biblia.
Sasa bwana mimi naona haya mambo hayataisha bwana.
mie sio Biblia nakwambia.
Coach Kundu. Coach Kundu.
Haya mambo hayataisha.
Kaka, haya taisha bana, wacha niende zangu, naenda zangu mie.
Nenda zako kama hutaki kwenda pumbavu wewe.
Naenda.
We.
Sasa mtu gani huyu?
Coach Kundu.
Ah, mimi simeita, mimi nimekuita bwana. Tuje tumalize haya maneno. Lakini unaona ananitisha, ananiambia eti mimi eti kichwa changu kiwe sijui nini.
Hi guys.
Ah.
Hii patanisho imekuwa ngumu sana kwa ajili ya Coach Kundu na Natif, cheche za maneno, najaribu kuwaleta pamoja, lakini nashindwa nitaanzia wapi, lakini subscribe watch the next episode tuone itakuwaje.
Mtu atakwambiaje tunataka kuua? Mtu atakwambiaje unataka kuua? Ah, mimi naenda bwana. Wewe pia, hata wewe pia ni mjinga, wewe pia ni mjinga.
Natang'ang'ana nao nione niwalete pamoja.
Kaka, nimerejea, nimerejea.
Natif,
Wewe nakwambia wewe njoo nikumalize wewe.
Kaka. Hey, hi guys, tuonane the next episode.